Hivi majuzi hapa tarehe 7 mwezi wa pili 2020 kulikuwa kuna hii tweet kutoka kwa Meek Mill ambayo ilikuwa inasema hivi: I just mocked. I had to laugh. I really got the song with Justin Timberlake. Just was watching him from my mom PH house in Hood and can still remember clear. This shit be fun. Keep chasing. Ikiwa ina maana kwamba imebidi nivute kwa sababu nilikuwa nataka kucheka na nyimbo na Justin Timberlake, na nakumbuka vizuri sana nilikuwa namwangalia huyu jamaa siku chache zilizopita kutoka kwenye nyumba ya mamangu kwenye hood. Endelea kupambana, hivi vitu vinachekesha na vinawezekana. Hii ilikuwa ni Meek Mill akiwa anatuelezea ujio wa nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Believe. Amemshirikisha Justin Timberlake, ikiwa ni siku chache tu baada ya Nicki Minaj kuachia Yikes ambayo alikuwa amemzungumzia na kurusha some bars ambazo zilikuwa zinamdiss Meek Mill. Hivyo watu wengi waliposikia kwamba Meek Mill na yeye kaachia nyimbo mpya, walitegemea huenda amerudisha zile diss, lakini hali ipo tofauti kidogo, kwa sababu Meek alipoulizwa alisema wimbo wangu mpya it's for inspirational purpose, na ni tofauti na ambavyo watu wanaotegemea. Ni wimbo ambao umetoka tarehe 7 Februari 2020 kama nilivyokuambia. Ni wimbo ambao mpaka sasa hivi YouTube unafanya vizuri ukiwa una views milioni 2,300,000 na pia uko na comments 9,400, inaelekea kwenda comments 10,000 sasa. Umekuwa directed na Maxime Colin na pia uko produced na Brianna Welsh. Ni ngoma ambayo kwenye audio imeandikwa na Benjamin Johnson, imeandikwa na Rob Knox, imeandikwa na Justin Timberlake, imeandikwa na Meek Mill pia, na pia iko produced na Rob Knox mwenyewe. Unaona, video ni nzuri sana. Video ina script ambayo imesimama, ni inspirational na ukiitizama iko very very emotional and very creative. Kuna ile namna unaona yule mzee anachukuliwa mbele ya familia yake na polisi akiwa ametiwa pingu, anaenda anawekwa jela kule. Wakati yupo jela, binti yake huku mtaani anakuwa ana fight na ana channel ile anger, ana channel ile energy ambayo inatokana na zile hasira na ile disappointment na kila kitu ambayo kilitokea kwenye maisha yake, anaidirect kwenda kwenye career yake ya boxing, na mwisho wa siku anakuja kureunite yeye na baba yake katika situation ambayo iko very very emotional. Ni ngoma fulani ambayo ukiitazama na ukiisikiliza inakupatia nguvu ya kufanya kitu fulani. Sasa twende kwenye mistari ambayo ipo kwenye hii nyimbo, baadhi ya mistari ambayo ningependa kuelezea hapa na kukupa maana yake. Kwa mfano, kwenye verse ya kwanza Meek Mill anakuwa anaongelea kuhusiana na maisha yake na pia anaizungumzia ile controversial sentence yake akisema, ambayo ilikuwa inahusiana na yeye kuwekwa ndani kwa ishu ya madawa na umiliki wa silaha kinyume na taratibu. Kuna line ya pili ambayo anasema how we gonna follow our dreams locked up in prison, akiwa anaelezea ni namna gani tunaweza kuendelea kuzifata zile ndoto zetu na kutoboa ikiwa tuko ndani ya magereza. Pia anazidi kuwasihi watu na kuwaambia follow your dreams not your addiction, zifate ndoto zako, usifate zile uteja au zile peer pressure au vile vitu ambavyo unatamani kuvifata tu visivyokuwa na maslahi yoyote kwenye maisha yako. Naenda mbali na kwenye mstari wa 8, ile baa ya 8, anashare na sisi na kutuambia kwamba I was washing dishes till my rags turned into riches, kwamba nilikuwa ninalazimika kuosha vyombo, kufanya zile kazi ndogo ndogo na kupata hela ndogo ndogo mpaka pale ambapo nilipofanikiwa kutoboa kwenye maisha. Unaona? Anasema kwenye mstari wa 9, glad when it was Christmas we ain't even barely get presents but we were gifted. Tuna furaha ilipokuwa Krismasi, hatukuwa tunapata zawadi yoyote, lakini tulikuwa tumebarikiwa. Nimebarikiwa kuwa na familia inayonipenda na kubarikiwa kuwa na kipaji ambacho ndio hichi hapa. Anaenda mpaka mstari wa 10, anasema in the school of failure we present perfect attendance, welfare baby, we working with what they gave us, akimaanisha kwamba amekuwa ni yule mtu ambaye ameishi maisha ya kimaskini ambao walikuwa wanategemea ile misaada watakayopewa na ndio familia yake inaitumia kusurvive. Na katika maisha na hali duni hiyo hiyo bado aliendelea kupambana na haikumzuia kwenda shule na kusoma na kumaliza. Anaita perfect attendance, haikumkwamisha.
Aliendelea kupambana mpaka akatoboa, na mwisho wa siku anatuambia kwamba it's final here, 100 million in a year, akimaanisha kwamba pamoja na kwamba kupitia mambo yote mwisho wa siku yametimia, yamefikiwa. Alikuwa na ndoto ya kuweza kufikisha dola milioni 100 kwa mwaka na amefanikiwa kufanya hivyo akiwa na umri wa miaka 32 tu. Net worth yake mpaka sasa hivi nasoma zaidi ya dola milioni 15. Kwa hiyo ni kitu ambacho anajivunia. Kuna baadhi ya mistari kwenye verse ya pili anasema, when God turned the heat on me, he said, you De Niro, play your part, got some brains. Anasema kwamba wakati ambapo mambo yalinichachia, mambo yalikuwa magumu sana kwangu, Mwenyezi Mungu aliniambia wewe ni kama De Niro. De Niro ni anaitwa Robert De Niro ambaye amecheza kwenye movie ya Heat mwaka 1995. Ndo amemrefer hapa. Akamwambia wewe ni kama De Niro, una akili, hebu cheza nafasi yako, cheza vizuri, utatoboa. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo viko kwenye ngoma mpya ya Meek Mill. Ni ngoma ambayo ile beat yake imekaa kama gospel, ametransform kutoka kwenye uimbaji wake, amefanya kolabo na mtu ambaye alikuwa kimya tangu 2018, Justin Timberlake. Mara ya mwisho kusikika ilikuwa kwenye wakati anafanya ile Man in the Woods album 2018, na baada ya hapo hajasikika tena. Sasa hivi Meek Mill amemrudisha kwenye ngoma na ngoma inaonekana kupokelewa vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Meek anaenda mbele pia na kutuambia, you think I'm rapping? I just put that energy so I can grab it. Unafikiri kwamba mimi na rap? Hapana, ninachukua ile hasira yangu na kuiweka kwenye huu wimbo. Hivyo mtu yoyote ambaye anafikiri anaweza kuihitaji anaweza akaitumia. Hii ndio ngoma ya Meek Mill ambayo amemshirikisha Justin Timberlake, Believe. Unaweza ukaenda YouTube kuitazama na unaweza ukaidownload pia ukawa nayo kwenye kifaa chako na ukaendelea kuwa na mziki mzuri. Classic music imerudi tena. Na huyu alikuwa ni Ghost kwenye The Podcast tukireview mawili matatu. Hebu niandikie kwenye comment hapo alafu tuende sawa. Thank you.